Kuna ALLY Kamwe hapa kwenye line.
Sawa, zungumza naye.
Semaji?
Yes, Hans, vipi?
Poa bana, uko live ndani ya Crown Sports hapa.
Mwambie uko live.
Okay.
Ya, bana, kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanadai kwamba Azizi alisaini mkataba wa mwaka mmoja, anaondoka bure kuelekea Wydad Casablanca.
Mbona unacheka?
Hili jambo limekaaje semaji?
Huyo Juma hayo ana uchovu wa safari. Mwache apumzike kwanza bwana. Bana, taarifa rasmi ya dili ya Stephane Aziz Ki kama ambavyo viongozi wangu wameshaidokeza siku ya jana, tunaelekea mwisho na itakapokuwa tayari tutakuja kutaarifu umma sasa, mashabiki na wanachama wetu wapate kufahamu nini kimeendelea. Lakini kujibu swali lako la msingi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga Afrika ambaye amesaliwa na mkataba mmoja kwenye klabu yetu.
Kwa mwaka mmoja.
Mkataba wa mwaka mmoja.
Yes.
Yes.
Kwa maana alisaini mkataba wa miaka miwili mwishoni mwa msimu.
Alisign 2 years extension na amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo yanayoendelea sasa hivi wameshamaliza personal agreement za mchezaji na club anayokwenda, na sasa hivi tuna finalize agreement za club kwa club.
Na Ki amevunja mkataba.
Pomkai ana swali hapa.
Ya.
Mpe Juma hayo pia simu.
Haya.
Okay. Ali,
Naam, karibu kaka.
manake mchezaji amevunja mkataba, sio?
Mchezaji havunji mkataba Juma hayo. Mchezaji anauzwa. Mchezaji anauzwa na mauzo ya mchezaji pindi ambako club inakuwa imeshakuja ofa kutoka club nyingine, kabla ya yenyewe kufinalize, cha kwanza mkishaona kuna interest ya kumuuza huyo mchezaji, na ruhusu wafanye mazungumzo na mchezaji husika.
Ndio.
Hizo ni taratibu za transfer.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.